DP alikuwa ni mtu sahihi, maana katika rekodi zinaonyesha baadhi ya mataifa walishakataa, walishaingia kwenye baadhi ya migogoro kwa nchi yetu, licha ya kwamba wananchi wameonekana kuugomea huu mkataba.
DP World ni kampuni kubwa katika uwekezaji wa bandari. Ana uwezo, ana nguvu. Lakini analysis au tathmini juu yake, ninachokijua ni kwamba DP World pia ana migogoro katika nchi kadhaa juu ya swala la bandari. Na hii inaonyesha kwamba mikataba ambayo huwa anaingia DP World na mataifa mbalimbali kwa namna fulani huwa inalenga yeye pia kupata faida kubwa kuliko wengine. Sasa hilo limekuwa ni tatizo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupeleke wataalamu watakaoweza kunegotiate vizuri. DP World sio mbaya, ni kampuni nzuri tu, ina teknolojia, ina uwezo, lakini wanataka faida. Uchumi wa sasa bro, watu wanataka faida. Kama wewe utashindwa kujitetea, mimi nitabagain, nihakikishe napata faida kutoka kwako, wewe ukipata hasara, hiyo ni shauri yako.
Nini sasa Watanzania wanatakiwa wafanye chini ya serikali ya awamu ya sita?
Kwa kweli Watanzania wanachotakiwa kufanya ni kupaza sauti zao tu kwamba tunachokiomba ni kwamba serikali ifanye review ya huo mkataba, kwa sababu ule mkataba ndo mkataba mama. Ili azimio lililopitishwa na bunge ndo mkataba mama. Kwa hiyo mikataba mingine yote itatokana na huu mkataba mama. Kwa hiyo wakarekebishe vipengele vyote ambavyo watu wamevipigia kelele. Kuna wataalamu mbalimbali ambao katika nchi hii tunawaamini. Mimi nachambua tu kwa mfumo wa biashara na uchumi, lakini wapo wanasheria kama kina Profesa Shivji, kina Anna Tibaijuka, ni manguli na maexpert. Kupitia mawazo ya watu wote ambayo tunayatoa, wa review, warekebishe vipengele vyote ambavyo Watanzania vinawatia hofu na mashaka kwamba ukomo, waelezwe ukomo uko vipi. Lakini wajibu wa DP uonekane, maana ndani ya mkataba unaonekana wajibu wa serikali ya Tanzania hasa kuwasaidia DP World kufanya kazi zao. Je, wajibu wa DP World kwa serikali ya Tanzania na kwa wananchi utakuwaje katika swala la bandari? Hilo halijaonyeshwa ndani ya mkataba. Wa review mkataba, wakisha ureview wakatengeneza mkataba mwingine, sisi hatuna tatizo. Sisi kama wananchi wa Tanzania na mimi kama mwananchi mzalendo Mr. Joel, nahitaji kabisa bandari yetu ifanye vizuri. Uwekezaji wa kampuni yoyote ni sawa, lakini cha msingi maslahi ya Tanzania kwanza tuyazingatie ndani ya mkataba huu.
Kila mkataba lazima kuwe na kipengele cha kuvunja kama kunakuwa kuna vitu haviko sawa. Nadhani hii ni moja ya kitu ambacho watu kimeibua sana mjadala.
Ni kweli kuna vipengele cha kuvunja, lakini kumbuka kwamba haya makampuni mengi ni majanja. Wanatumia sheria za kimataifa, English law, zile sheria ambazo ni international law na English law. Kwa mfano, sheria ya rasilimali ya mwaka 2017 ya Tanzania ni moja ya sheria nzuri sana. 2017 imetungwa chini ya Rais Magufuli. Ni moja ya sheria nzuri sana zinazolinda rasilimali za Tanzania, na bandari ni miongoni mwa rasilimali zetu. Kwa hiyo wao wanachokifanya wale ni nini? Wanahitaji sana zianze kwenye sheria za kimataifa. Maana yake unaweza ukavunja katika sheria zako ukaona kwamba labda kuna mambo hayako sawa, lakini ukija kwenye zile international law ukajikuta kwamba unatakiwa kupay compensation, unatakiwa uwalipe wao kwa kuvunja kitu kinaitwa legitimacy expectation. Mfano, kama tumeingia makubaliano alafu mimi sijatekeleza, lakini nilikuwa nategemea nitapata faida kutokana na huu uwekezaji. Uwekezaji haujafika mwisho. Mwisho wa siku tunasema unaweza ukashtakiwa kwa kitu kinaitwa legitimacy expectation. Yaani mtu ana matarajio halali ya kupata faida ambayo wewe umemkosesha. Kwa ile ikakuadhibu pia. Kwa lazima tuwe makini. Ukivunja mkataba ukaenda kwenye zile sheria za kimataifa, mfano mgogoro na Djibouti sasa hivi, wao DP wanang'ang'ania, wanahitaji kwenda kwenye zile sheria za kimataifa, lakini Djibouti wanasema tufuate sheria za ndani. Kwa kuna mgogoro kama huo na mvutano. Kwa hiyo hapa manake na hiyo, na ndani ya huu mkataba wameshasema kabisa, kitu cha kwanza kukitokea jambo lolote tusuluhishe kwa sheria za nje. Kwa hiyo pia ni challenge, ni tatizo.
Unadhani kuna haja sasa kwanza ya kutoa elimu kwanza?
Yani kuna haja ya kutoa elimu, lakini kabla tu hata ya elimu tuanze kwanza kufanyia tathmini bandari ya Dar es Salaam na tupate maoni ya wadau juu ya uendeshaji wa bandari, na ikibidi tutafute njia nyingine za kufanya, kwa sababu huu uwekezaji wa DP World is not a last option, yani sio option ya mwisho ya kufanikisha bandari yetu kuoperate. Hiyo sio kweli. Sisi tuna wataalamu, tuna wachumi, tuna watu wa kuweza kushauri nini kifanyike, kuna tatizo gani la bandari. Kwa hiyo ilitakiwa ipatikane ripoti maalum juu ya utendaji kazi wa bandari ambao utatoa mapendekezo mbalimbali. Kama moja ya mapendekezo yatakuwa ni kuhitaji kampuni ya nje, hilo lingekuwa safi. Lakini kama tu serikali imeamua jambo jema, lakini ambalo bado kwa wananchi hawajalielewa na kumkaribisha. Bandari ya Dar es Salaam ndio bandari mama, ndio bandari ambayo watu toka nchi inapata uhuru wanaiona. Yaani ukimwambia bandari ya Dar es Salaam inauzwa, anaona kama vile umeuza nchi yake. Kwa hiyo hii imeleta sintofahamu. Na hawa watu waliokuza hili neno la inauzwa, hao nao ndio walichochea hii taharuki. Walichochea sana. Lakini kama wangesema kuna mwekezaji anakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam, yawezekana isingekuwa hii. Lakini lilitokea neno inauzwa, jambo ambalo lilileta taharuki. Lakini pia kwenye mikataba ndo mtu anaweza ukamuuzia. Kwenye mikataba unaweza ukamuuzia. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na huu mkataba.
Niseme shukrani sana Bwana Joel. Bila shaka Watanzania kuna kitu watakuwa wamekipata kuhusiana na swala hili.
Ndio, mimi nawapongeza sana Simamia TV kwa sababu najua kwamba mnafanya kazi nzuri, na mimi nawapongeza wadau wote na wengine ambao wanatoa maoni yao pia juu ya bandari, lakini tuko pamoja. Mimi ningeshauri serikali ifanyie kazi maoni ya wananchi na ule mkataba wa review, utengenezwe mkataba mwingine ambao utakuwa na yale maoni ambayo wananchi wanayasema, na tuna support jambo hili. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.